Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha illallah, Wallahu Akbar, Allahu Akbar, Walillahi alhamd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Welcome all of you at home, wherever you're watching us. We welcome you to join us on this live Eid program here on Horizon TV. I am so excited. It's Eid. Eid Mubarak from myself and everybody here in the studio. I think I'm so excited. I'm going to have to go ahead and introduce everybody here. Mariam, assalamu alaikum. While I come down, how are you?
Yes. I'm fine, thank you. Alhamdulillah. Wa alaikum salam.
Colleague Mariam is here. Mariam, you just introduce while I catch my breath for a moment.
Naam, barabara kabisa mpenzi mtazamaji, hayawi hayawi yamekuwa, hakuchia kuchi kumekucha, na ya mgambo ikilia basi bila shaka kuna jambo rasmi. Tunakukaribisha kusherekea asubuhi ya Eid al-Adha nasi Horizon TV, na kama unavyoona katika studio yetu leo tuna wageni, tuna Ustadha Arafa na Sheikh Abu Najma nasi hapa tayari wako tayari kutufafanulia mambo tofauti tofauti kuhusiana na Eid al-Adha. Lakini kabla hatujaanza kuuliza maswali, kumbuka mtazamaji, kipindi cha leo kitakuwa na orodha ndefu sana.
Yes.
Karagania.
It's an amazing day. You're absolutely right.
Yeah.
Amazing day. We'll be here in the studio with our guests. We'll have a nice discussion afterwards. We're going live to the Sir Ali Muslim Club. A quick brief discussion, the khutbah, the salah, and then after that, we come back.
That is my part.
Oh, yeah, no, I'm just saying after that, we come back and Mariam will tell you everything.
Yes. After that, baada ya hapo tutarejea katika kipindi kingine cha Shamra Shamra za Eid ambapo tutakuwa pamoja na maukhti wengine. Tegea papo hapo mtazamaji, sitaki kukuharibia asali yako. Moja kwa moja pengine.
In fact, wait, even just a reminder as well, remember, we're on Twitter, Facebook, Horizon TV Kenya, myself at Karaganya Mlole.
Yeah. Mariam Kasim on Facebook.
Send us your messages. We promise you we will read them out loud. Everybody will get to hear you and we'll share your messages out. Mariam, I'll leave it to you now.
We'll have them delivered.
We will have them delivered, inshallah.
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 So kama pengine naweza kuanza na swali letu la kwanza, pengine Ustadha Arafa, nikikuuliza historia ya Eid al-Adha imetokea wapi, ama ni matukio gani ambapo yaliyotokea mpaka tukaja tukapata Eid al-Adha?
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Takabbal Allahu minna wa minkum salih al-a'mal wa kullu amin wa antum bi khair. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Kwa hakika ni sikukuu, siku adhimu, siku ambayo kwamba ni ya furaha kwetu sote. Fa insha Allah Mwenyezi Mungu atujalie everlasting joy.
Amin, amin.
Eidul Adha ni sherehe miongoni mwa sherehe ambazo kwamba ametuwekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama sisi Waislamu sherehe zetu ni mbili. Eidul Fitri ambayo kwamba inasherehekewa immediately baada ya Ramadhan, na Eidul Adha mahujaji wanapokuwa ni wenye kusimama Arafa, kesho yake tunakuwa ni wenye kusherehekea Eidul Adha. Eidul Adha kwa maana sherehe ya kuchinja. Na kuchinja huko ni jambo ambalo kwamba lilianza tangu hapo. Nabii Ibrahim alayhi salam, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimwamrisha awe ni mwenye kumchinja mwanaye. Subhanallah, akawa ni mwenye kumtii Mola wake na akazungumza na mwanaye kutaka kumchinja. Mwanaye hakusita, bali akamwambia ya abati if'al ma tu'mar, ewe babangu kipenzi, fanya kama ulivyoamrishwa, satajiduni minasabirina insha Allah, utanipata miongoni mwa wenye kusubiri. Mtoto alikuwa ni mtoto msikivu, mtoto mtiifu, akawa tayari kuchinjwa kama vile alivyoamrishwa babake na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala ni mwenye rehema nyingi sana kwetu sisi, badili ya kuchinjwa Nabii Ismail alayhi salam alimtoa mwanakondoo akawa ni mwenye kuchinjwa badala yake, na ikawa ni sunna kwetu sisi mpaka wa sasa kuchinja katika Eid al-Adha. Na kuchinja huko tunakuwa ni wenye kuchinja na kusherekea wote kwa pamoja kama familia, majirani, tusiwasahau ambao kwamba hawajiwezi.
Shukran, Ustad. You know, Mariam, it feels like we've just had a history lesson. I mean, my mind had gone all the way back.
Yeah.
Shukran, Ustad. Sheikh Abu Najma, what does the word Eid mean? Eid al-Adha, what does it actually mean? That phrase, translation, and then the meaning that it should impact on all of us, inshallah.
Mashallah. Eid basically, Eid is an Arabic word which means, coming again and again, something that comes after every year.
Okay.
Ada ya'udu Eid. It's coming back. Adha, Why was it called Eid al-Adha? It's because of the time that we pray and the time that we slaughter. And even there is Salah, we have Salatul Duha. Why? Because during that time the sun has already risen. So that is why it is called Eid al-Adha. And even the cow, the goat, the sheep that you're going to slaughter, it is called Udhiyah.
Yes.
From the same word of Adha or Udhiyah.
Of Adha. Okay.
Yes, this is,
So that means it's encouraged to slaughter in the morning.
yes, in the morning after the Salah.
Okay, mashallah.
Naam.
And
Kabla ya hapo Ustadh, umetaja swala. Nilipokuwa naja leo kulikuwa na mtafaruku kidogo. Watu walikuwa wasema kwa sababu ya swala ya Eid basi subhi mtu yuweza kosa kuswali akaswali tu ile swala ya Eid, ama subhi ni faradhi. Hebu tuelezee.
Naam, kuna shida matatizo, na hii ni katika confusion ambayo baadhi ya watu ambayo wakufahamu dini au wengine ni wageni katika dini wanatanguliza sunna kwa fardhi. Unajua, mfano mtu utapata madhambi kama ukuswali salatu subhi, lakini utapata madhambi kama ukuswali salatul Eid. Unaona?
Naam.
Lakini kuna madhambi ni katika madhambi ambayo ni madhambi mtu anapata. Sasa katika dini yetu ya Uislamu unaanza na fardhi, hata kumkaribia Mwenyezi Mungu, wama yataqarabu ilayya abdi mimma aftarastu alayhi, yani ile huwezi kuufikia Allah, kujikurubisha kwa Allah isipokuwa kwa mambo ambayo ni ya faradhi.
Naam.
Sasa subhi ni fardhi, na hii ingine haina daraja ambayo hata kwa thawabu pia, unaona, hata kwa thawabu, kwa ajr haiwezi kutoshana. Salatul Eid na salatul Fajri hauwezi hata kulinganisha katika ajri na katika thawabu. Kwa hivyo hii ni moja katika makosa ambayo inafanyika. Na pia wale ambao wanakwenda Idi wajue kwamba hakuna sunna kiwanjani. Kuna jamaa wanakuja wanaswali pale, kama mtaswalia msikitini ndio utaingia uswali tahiyatul masjid, lakini uwanjani hakuna hizo raka mbili. Mali kama hapa sali, wakija watakaa chini,
Aha, naam, naam.
Okay.
haina swala yote.
And the same for after the salah. It's just all you're doing is the two rak'ah.
And the same after the salah, it's the same, yeah. So there are no two nafil prayers.
Okay, okay. Okay, okay.
When you're praying at the ground. But if you're praying in the masjid, then we have two rakats.
Okay, okay, mashallah. Ustadha, it happens often in Eid or during Hajj.
Naam.
We'll follow what's going on in Makkah. We'll follow the Hujjaj. We see them from Makkah, they travel, Arafah, Mina, they're throwing of the stones, Safa. But when it comes to Eid, we're all focused on what we're doing here. What actually happens in Makkah with the Mahujaj or with the Hujjaj during the day of Eid or the days of Eid?
Alhamdulillah, kwa sasa hivi waliojaliwa kwenda hija mwaka huu 1439 kalenda Hijria, wao wametoka Mina wakaenda Muzdalifa kuokota zile mawe. Fa inshallah sasa hivi wanaelekea kwenda kufanya rami wal jamarat, kule kutupa mawe. Watakapokuwa wakifanya ile rami wal jamarat, na sisi huku tunakuwa ni wenye kuswali salatul Eid. Wakimaliza wao ile kutupa mawe, watakuwa ni wenye kuchinja. Hapa sisi tukimaliza kuswali, na sisi twafaa kuchinja.
So all the millions of them, they'll find some space and make it work, inshallah.
It will work. It will work.
Wow, okay.
Trust me, when I went for Hajj, I didn't think that it will work, but alhamdulillah, we made it, and they will also make it, inshallah.
Yes. Yeah. MashaAllah. MashaAllah. Inshallah.
Kwa hiyo hilo tayari limetujibia baadhi ya maswali mengine, manake kama sisi tulikuwa tunataka kuuliza hapa nyumbani wale mahujaji wanafanya vile na sisi hapa nyumbani tunahitajika kufanya nini, tayari ushatuelezea.
Inshallah.
Ama kuna mengine?
Zaidi sisi hapa tuendelee kuleta zile takbirat tukienda zetu kwenye uwanja wa kuswali, hasa swala ya Eid yafaa kuswaliwa kwenye musalla viwanjani.
Naam.
Fa inshallah tuende na zile takbirat. Baada ya kuswali ndo sasa sisi tutaelekea kuchinja, alafu baada ya kuchinja kuna kule kusherekea, kugawa ile nyama, na kuna na mengi ambayo kwamba tunaweza kufanya ikawa ndo sababu ya sisi kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Naam. Na pengine nikikuuliza Ustadh, kuna ile kugawa nyama. Katika kule kugawa nyama ni lazima tugawie Waislamu wenzetu peke yake ama kuna majirani, kuna na wale ambao wasiokuwa Waislamu pia wanafaa kugawiwa ile nyama baada ya kuchinja?
Naam, hiyo ni swali muhimu sana, na ni kwamba siku zote katika dini ya Uislamu ni dini ambaye ya kuleta watu pamoja, taaluf wala si tafarruq.
Naam.
Na Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema katika Qur'ani, la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fi din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim.
Yani Mwenyezi Mungu hajawakataza kuwafanyia wema wale ambao wasiokuwa Waislamu na wao hawawapigi vita katika dini yenu. Sasa katika majirani na katika wale ambao si Waislamu, ikiwa mtu ataweza kuwafanyia wema ni bora zaidi katika Uislamu, na hiyo ndio manhaji ya Uislamu. Na ndio unaona hata katika muallafatil qulub, katika watu ambao wanafaa kupewa zaka ni watu ambao ile zaka wakipewa itakuwa ni sababu ya wao kusoma na kufikiria Uislamu.
Naam.
Kwa hivyo siku zote Uislamu ni dini ambayo Muislamu anatumia njia zote za kudisplay ile beauty ya Uislamu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alimfunga mushriki msikitini. Kwa nini alimweka pale mtu ule captive ambaye ameshikwa, aliwekwa msikitini? Kwa nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anataka aone urembo wa Uislamu na akhlaq ya Waislamu, na baadaye alikuja akaslimu. Naona na Uislamu zaidi inakwenda bi amwalikum wa anfusikum. Ahsin ila nasi tastabid qulubahum. Shairi anasema wafanyie watu wema utavutia roho zao.
Naam.
Tastabid qulubahum, yani utamiliki roho zao. Ukifanyia watu wema unaweza kumiliki roho zao. La talama malaka linsanu ihsanu, na kila mara utakapofanyia watu wema ndio utawamiliki, ndio watu watakupenda zaidi. Kwa hivyo Uislamu siku zote inahimiza katika akhlaq, tabia nzuri, akhlaq ya kutoa. Ndio kuna katika Uislamu maskini hana dini. Mwenyezi Mungu anasema lilfuqarai wal masakin, akusema lilfuqarai almuslimin, lilmasakin muslimin.
Naam.
Manake muhitaji yeye anapokea msaada kote na yeye hana.
Naam.
Naam.
So these are messages, or these are lessons essentially, just from Eid, just from the fact that we have to give to everybody and care about everybody. These are lessons that we can take on throughout the year, inshallah. Ustad, you feel we should actually be implementing this more regularly?
Yeah. Oh yes, oh yes. Rasul sallallahu alaihi wasallam ametufundisha a very short hadith, tahadu tahabu, peaneni zawadi mpendane. Kwa nini nimpe ambaye kwamba Muislamu mwenzangu nisimpe jirani yangu? Na huenda ikawa kule kumpa yeye ambaye kwamba si Muislamu akavutiwa akawa ni mwenye kupenda Uislamu. Tukiangalia Rasul sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa akifanya dawa, mara nyingi alikuwa hasemi, lakini watu walikuwa wakivutiwa na tabia yake, watu walikuwa wakivutiwa na mienendo yake. So ikiwa na sisi tutaiga mfano wa Rasul sallallahu alaihi wasallam, tukawa ni wenye kufanya matendo mema, tukawa ni wenye kuamiliana na wao kwa wema ambao kwamba si wa dini yetu, fa inshallah watakuwa ni wenye kuvutiwa, watakuwa ni wenye kupenda Uislamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kuwaongoza.
Okay.
Alafu just to add on that, you know when you give the meat to the non-Muslims and you use that as a way of da'wah,
Yeah.
Naam.
like you tell them, you know why we are celebrating this? It is because our father Prophet Abraham, our father Abraham, he wanted to slaughter his son
Abraham, yeah.
His son, yes.
Ismail. And the story is in the Bible. And the Christians, they know it, even though they say that it is Ishaq. But the main point is that we all agree that Ibrahim, the Muslims and the Christians and the Jews also, we all agree that Prophet Abraham wanted to slaughter
Ishaq, yes. Okay.
His son.
his son. And because of this, we are celebrating this, that God saved him from slaughtering his son. And every year we remember him through slaughtering this. So it can be used as one of the ways of dawah.
A nice little entrance into, okay.
Yes, and it will have a lot of significance, especially to the non-Muslims. And they will feel it that, you know, Islam is more practical rather than theories and just empty, empty talk.
Okay.
It's all about actions which, if used wisely, it will make a lot of non-Muslims understand Islam, especially when we give after slaughtering.
Okay. Okay. Yes. Okay.
Naam, Ustad.
Shukran. I know you want to keep going, Mariam. I know you want to keep going. We will continue after the break, inshallah. We need to go for a quick break.
All right, all right.
As Ustad Sheikh Abu Najma just mentioned, you share. So if you have meat, don't just send your messages to us on social media. Send us your meat. We are at Horizon TV, Jamia Mosque, just pass by.
Yeah.
Right, Karagania Mamlole. I'll receive it happily, inshallah, for all of you. Remember to keep tweeting. Send your messages on Facebook. Mariam is there. Horizon TV Kenya. I'm there. Twitter. Send us your messages. We will read them after the break, inshallah. And don't go anywhere. Eid Mubarak one more time, inshallah.
Because sharing is caring.
Because sharing is caring, as Ustadha. Okay, fine. I'll share with Ustadha as well. So send to me and she'll get some as well. We're going for a quick break, inshallah.
Horizon TV,
Naam, labbaik mpenzi mtazamaji, karibu tena katika awamu yetu ya pili kusherekea Eid al-Adha na Horizon TV asubuhi ya leo. Bila shaka tunaona Eid ndio inashamiri shamiri hivi, wageni wetu wanatusaidia sana kufahamu mambo mengi kuhusiana na mambo ambayo wengine hata alikuwa hatuyajui. Naam, Karagania, kuna swali lilifika, lakini kwanza mtazamaji, minal aidin wa minal faizin, takabalallahu minna wa minkum insha Allah.
Yes. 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 Minna wa min.
Leo ni siku ya Eid, tunasherekea nanyi.
Yes. Yes.
Karagania, ulikuwa unataka kuniambia jambo?
There's something I wanted to say.
Naam.
There's somebody here with us who we have not introduced. We introduced all our sheikh, all the shuyukh, all the ustad, everybody.
Ah, naam.
But there's somebody, you'll see him, if I can point, just in the corner, bottom screen over there.
Mtangazaji wetu wa ishara.
Sheikh Abdul Wahab, sign language interpretation.
Naam.
This is how you greet in sign language. It's Assalamu alaikum.
Ala. Ah.
This is how are you?
Are you today?
Alhamdulillah.
Yes.
Now that we know that, this is wa alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's an interesting language. Mariam, we're going to test Sheikh Abu Najma at the end of the episode.
It is.
Yeah, I saw him practicing.
Oh yeah, we will. Yeah, I'm seeing him practicing right now.
Inshallah.
But kuna mmoja katika mitandao yetu ya kijamii ametuma swali.
Go for it. Go for it. Yes.
Pengine nikuulize Ustadh Arafa, kuna mmoja anasema tuseme kama kwa mfano mimi nina mnyama mmoja peke yake, na tuseme kama ni mbuzi, na huyo ndiye ninayemtarajia, ndiye anailisha familia yangu, ndiye anayekidhi mahitaji yangu, je, nitalazimika kumchinja? La kwanza. Alafu anauliza pia, je, ni faradhi kwa kila Muislamu kuchinja Eid hii?
Kwa hakika siku zote ukijua uzuri wa jambo utapenda kufanya, you'll always want to do it out of passion.
Naam.
Lao tungejua fadhila ya kuchinja siku kama hii, kila mmoja wetu mwenye uwezo angetaka kuchinja. Mnyama ambaye kwamba anachinjwa ni mnyama ambaye kwamba Allah ametutajia katika Quran: ngamia, ng'ombe, mbuzi, kondoo, wala si kuku au bata, mtazamaji. Ni hawa ambao kwamba nimewataja: ngamia, ng'ombe, mbuzi na kondoo. Sasa ikiwa wewe huna la kufanya, basi alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu Rasul sallallahu alaihi wasallam alikuwa amechinja tayari kwa niaba ya umma wake ambao kwamba hawana uwezo.
Naam.
Lakini nasisitiza, ikiwa una uwezo, do it, go for it, kwa sababu ajira yake, the reward is beautiful. Do it, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukuzawadia. Huna uwezo, usijikhalifishe. Huna uwezo, usijitaabishe, bali zidi kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa Rasul sallallahu alaihi wasallam did it on your behalf some years back.
MashaAllah, MashaAllah. It's Sheikh Abu Najma, before I haven't eaten. Right, we've been told we shouldn't eat before this Eid. Why is that? And what are the other differences between this Eid and the Eid of Ramadan, Eid al-Fitr?
MashaAllah. First of all, it should be clearly understood that those people who are not supposed to eat in this Eid al-Adha, those people who are going to slaughter. There are those people who are going to slaughter.
Uh-huh.
So I have my goat ready. It is sooner that I don't eat anything before that. So after Salah, I'll come back, slaughter my goat, and then the first meat I'm supposed to eat should be from my udhiyah.
From that goat.
You see? So the ulama say that if, for example, you're not slaughtering anything, then that one does not apply to you.
Uh-huh.
Because every shart has its condition. You see, you have nothing to slaughter.
Uh-huh.
So this is for those who are going to slaughter.
Okay.
And this is very, very important. And then another thing with the question that was asked about
Okay.
Naam.
slaughtering,
Naam.
Yes.
the hukum, is it compulsory or not?
Naam.
It should be clearly understood that Jamhurul ulama, majority of the scholars, they say that it is sunnatu muakkada, that it is emphasized, which means that even there is a hadith of Prophet sallallahu alaihi wasallam said, Man lam yudahi, whoever is not going to slaughter, falam yaqrub musallana, he should not come for prayers. You know, you are financially able, you have the money, and yet you refuse to slaughter.
Yes. Yes. Yes.
The Prophet said you shouldn't even come for salah.
Okay.
So it should be clearly understood that it is those people who are poor, they are destitute, they don't have any money, then they are not sinning.
Mm-hmm.
But as for those people who are wealthy, you know, they have the money.
Who can afford to do it and should
Naam.
Like some of the people, the rich guys, they say like, The whole neighborhood is slaughtering.
be doing it.
So everybody has meat. So why should I slaughter? But I'm just waiting for their meat. And this kind of people forget that it is part of deen, it's ibadah. Whether people have slaughtered in your neighborhood or not, but you should slaughter because this is an order from Allah
Right.
Naam.
subhanahu wa ta'ala. And then there are some people in our estates, they have money for mera. They tell you, hii ni mera ya Idi. But if you ask them, mbuzi ya Idi, where is mbuzi ya Idi? They have mera ya Idi. And you know how much is mera right now? 1 kilo of giza is 8,500.
Subhanallah.
Kilo of giza, leave Mogoka, there is Mogoka and there is giza.
Subhanallah. Subhanallah.
Giza, the one which is coming fresh from Meru, is 8,500.
Yes.
Surba is a small one. Surba is roughly 2,500, 3,000. A surba. And somebody tells you like, hii ni meraidi, this is meraidi, but they don't have goat that they are going to slaughter for Eid. So I think there is misplacement of priority.
Okay.
Yeah.
Okay. And Sheikh, just to be clear, I am not slaughtering today. I shouldn't. I should have eaten, basically. I shouldn't be starving myself right now.
You see, that's our opinion. It will be better. Yeah, that applies to those people who are going to slaughter. But you see, eating also after Eid is good for us also. So that we can get the appetite of eating that meat.
Inshallah, inshallah,
Yeah.
Especially right now, there is no appetite, stomach, gases and what.
inshallah.
Yeah. Kuna arafa hapa imepata kuingia kutoka kwa Rukia Muhammad. Anasema assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Eid Mubarak, may Allah make us celebrate it in joy and peace. Grant us abundance, taqwa and accept our actions. Thank
Amen.
Amen ya Rabbi.
you very much Rukia. Eid Mubarak to you too dadangu. Alafu Sheikh, kabla pengine hatujachukua mapumziko, tunachinja ndio. Mtu tunafaa kumganyia ile nyama kiasi gani? Tuseme mguu mzima ama kilo moja ama wamtilia kwenye kibakuli, ni kiasi gani mtu anafaa kugawiwa ile nyama iliyochinjwa?
Okay, mi naweza kusema tu ya kwamba itategemea, hakuna specific nini, even though wanasema thuluth, a third or something, but kugawanya inaweza kuja katika njia mingi.
Naam.
For example, sisi in our neighborhood we can slaughter na tupike pilau ama biriani ama mukimo ama tupike mrere na nyama na ugali.
Naam. Naam.
Sisi ni kabila tofauti, different traditions. We should not all eat biryani na we are not from, so everybody has their own tradition. Githeri na nyama. So whatever you're going to cook, you share it.
Right, all right.
Unawapatia hiyo chakula, unawatumia pilau majirani na nini. Kuna mwingine anaona pengine yeye hapiki, they prefer sharing the meat, anagawanya hiyo nyama na nini. So ina depend.
Okay.
Ina depend.
Okay.
Yes.
Ustadha, we're actually about to go to the ground live on Sir Ali, so we got to squeeze in a few questions before we transfer. Something that has been, we always, when somebody's greeting, it's Eid Mubarak, it's Taqabbalallah minna wa minkum, it's min al-Aidin, min al-Faizin, it's Hajjun Mabrur wa Sa'yun Mashkur. What are we actually supposed to say? What is the takbir that we should be doing? And then should we be doing it the whole day as well?
Okay, wema walitutangulia ilipokuwa wakifikiwa na siku kama hii, siku adhimu, siku ya furaha, siku ya Eid. Ilikuwa wakikutana walikuwa wanaombeana Mungu kwa kusema takabbalallahu minna wa minkum salihal a'mal, yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kututakabalia sisi na nyinyi mema ambayo kwamba tumefanya. Kwa hivyo ikiwa itakuwa tunataka kuiga, tuige mfano wa wema waliotutangulia, kwani na wao walimuiga Rasul sallallahu alaihi wasallam. Hakuna makosa kusema Eid Mubarak min alfaizin min alaidin. Hiyo yote ni kuombea na Mungu, lakini sah ni kusema takabbalallahu minna wa minkum salih al-amal, because it is a dua, and to me a dua is the most valuable gift that we can exchange with one another.
Taqabbalallah minna. We have to cut it short there, inshallah. Mariam, I can see you're itching. You're itching to go.
Yes, I am.
You're itching to go.
Nawashwa washwa.
But to all of you at home, we're actually going to go to the Sir Ali Muslim Club. We have Ahmed Qadar. Ahmed Qadar is there. Ahmed, salaam alaikum.
Wa alaikum salam, Karagani, are you hearing me?
Ahmed, salaam alaikum. Can you hear me? Can you hear us?
Wa alaikum salam, can you hear me?
MashaAllah. We can see you. Eid Mubarak. Taqabbalallah minna wa minkum min as-salihin.
Al-A'mal. I believe I got that correct.
Your voice, I can hear you, but your voice is a bit distorted.
It's a bit distorted. Okay, inshallah, what we'll do is I'll leave you to take us through the next part of the program, live on the ground.
Your voice is a bit distorted.
Take us through, inshallah. We will see you back here in the studio. To everybody at home, we'll be back in another hour and a half or so, inshallah.
I can.
Don't go anywhere. Watch the khutbah live from Saali Muslim Club. We have Ahmed Qadr there. Ahmed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. It's all yours.
Yeah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. We are live, we are live from Saali Muslim Club. As you can see, the number of Muslims increasing by as they stream on. And today being an Eid, a special day in the Islamic calendar, it's also a day of Hajj. And this Eid coincides with the fifth calendar of the Islamic calendar, which is the Eid. And today, Muslims all over the world are celebrating Eid with special prayers, with dedications and donations. We are going to have the Eid prayers here, and we are expecting about 30,000 people here. But before, and the Imam, we will know shortly. But before I talk to you, there's a Sheikh with us here who I would like to bring on board, and he's going to tell us about the day and the program. Sheikh, yeah, and we are going to bring him. I'm saying we are going to tell you more about the number of people who are praying here, about 30,000 people. Sheikhuna, and he's going to tell us more about the day. And Sheikh, Assalamu alaikum. Tell us your name, please, and what is the day and what is the program and all this.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى وسلم على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين. Naitwa Muhammad Mahdi Abdullahi, imam na khatib Almasjid Al-Amin. Leo ni siku ya furaha, siku kuu, yaumu nahri, yaumu al-Eid al-Akbar. Ni siku ya Idi, siku ambayo tunafurahia, siku ambapo tumepewa sisi ummatu Muhammad tusherekee siku mbili kama Idi na siku ya kufurahia na siku ya kufanya ihtifal Eid al-Fitri na Eid al-Adha al-Mubarak. Kwa hivyo ikhwani, asili ya hiyo Idi imetoka kwa Mtume Ibrahim alayhi salam. Mtume Ibrahim ambapo anaitwa Abul Anbiya.
Okay, Sheikh, today being Eid day, a special day, and the Muslims are going to be celebrating all over the world with special prayers, sacrificing, the tradition of Prophet Ibrahim and why this day is important. Can you tell us something about that in regards to the sacrifice and that's being made?
That's what I'm coming to. Nimeomba niongee kwa Kiswahili. Kwa hivyo ikhwani, barakallahu fikum, ni siku kuu ambapo vile nimetanguliza kusema asili ilikuwa imetoka kwa Mtume Ibrahim ambapo anaitwa Abul Anbiya, baba wa nabii wote. Kwa nini ameitwa? Kwa vile mtume wote isipokuwa wachache, Banu Israel, mitume wote kutoka Banu Israel na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wote wametoka kwa Mtume Ibrahim. Kwa vile Mtume Ibrahim amezaa ikiwa amefika miaka mikubwa kwa muujiza ya Mwenyezi Mungu Ismail na Ishaq.
Sawa Sheikh, kwa sababu ya muda.
Just a minute.
Tuko live Sheikh, tuko live. Tuko live, tuko live.
Bas, just a minute bas. Dakika moja bas. Unaniuliza ama naendelea?
Endelea.
Tayib. Maadaama ni hivyo ikhwani, barakallahu fikum, leo ni siku kuu. Mtume Ibrahim alayhi salam amepewa mtihani na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya kwamba ameonyesha katika ndoto achinje mtoto wake Ismail ambapo anaitwa kwa jina lingine Dhabih. Aliambia
I think we're losing the connection a little bit. We'll sort that out. Assalamu alaikum. Welcome back. We have lost the connection a little bit. Inshallah, we're working on that. Before we left, Mariam, I had to cut you short.
alayhi salam.
Yes.
I know you had something planned to speak to our guests about.
Why don't you go for it, inshallah?
First, kuna mmoja ametuma arafa. Anasema hajasema yuaitwa Saleh nani, lakini anasema may the blessings of Allah be with you and your family. Happy Eid al-Adha Mubarak. Horizon TV inawapata 100%, kipindi kizuri.
MashaAllah.
Mashekh wetu shukran sana. Ustadha Arafa anasema kwako shukran sana kwa kuweza kutujibia swala hilo la kwanza lililouliza Ukhti Mariam. Shukran na Eid Mubarak. Asante sana Saleh, hujasema umetoka wapi, lakini mimi nilikuwa nataka kuuliza pengine kwako ustadha.
Ustadha, now that you know the question, you think about it, inshallah. We'll get it. We'll answer it as soon as we come back, because I believe we have Ahmed Qadar back on the ground. Ahmed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Can you hear me? Okay. You see, Ustadha, I told you. We've given you time to think about the question. Inshallah, please go for it.
Naam, ustadha, kuna mtu alikuwa anauliza sisi wanawake siku ya Eid, wanawake na watoto tunafaa kujitayarisha vipi kwa swala ya Eid?
Mwanamke, mtoto wa kike aliyebalighe, mtoto wa kike mdogo, tunapojitayarisha kwenda katika salatul Eid, sunna kuoga asubuhi.
Naam.
Baada ya kuoga, timiza faradhi yako kama salatul fajr. Baada ya hapo sasa ndo utajiandaa kwenda katika mswala. Tumesema sala ya Eid tunaswali uwanjani. Utakuwa ni mwenye kujitayarisha kuvaa nguo yako nzuri, sunna kuvaa nguo mpya, na utakapovaa ile nguo usifanye tabaruj. Vaa hijabu ya kisawasawa, hijabu sharia, na ukitoka angalia kwamba unatoka vipi. Usiwe ni mwenye kutoka hali ya kuwa umejipamba. Uzuri wako ni wa ahlul bait yako wewe, mume wako, babako, ambao kwamba ni mahrim zako.
Naam, naam.
Ukiwa unatoka, toka kama mwanamke, uwe ni mwenye kuvaa hijabu ya kisawasawa. Usiwe ni mwenye kuapply manukato. Usiwe ni mwenye kuapply manukato, wanaume watakuwa ni wenye kuapply, lakini wewe mwanamke usitoke hali ya kuwa umejifukiza, hali ya kuwa umejipaka manukato au mafuta mazito, mafuta mazuri. La.
Ustadha, you know what I think we'll do?
Naam.
We'll take that question in two parts. So you've answered part one. Now we're going to part two after we speak to Ahmed. Ahmed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahmed Qadar, assalamu alaikum, brother. Can you hear me? Ahmed, assalamu alaikum. Ahmed, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Prayers, the kids dressed to their best, and the women on the other section. Yes, Karagani? Yes, now we are taking, now, okay, as I've told you also, we have my colleague here, Aisha Khan, who's on the other side of the ladies, who is telling us more about what the ladies are up to and how they are preparing for the day.
Images of the Sir Ali Muslim Club.
Okay, I'm now Aisha Khan, can you take over? Yeah, I'm saying we are bringing
Yes, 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 yes.
Aisha, and as I have said,
Wa alaikum salam, Ahmed Kadar. Eid Mubarak. It is indeed a very, very beautiful day.
bro.
Pretty chilly, but the love here makes us feel very, very warm. Of course, the women have not been left behind. They have come out in large numbers, still trickling in. We have both the young and the old, full of love, life, and of course, a lot of colors going on here. I can see Buibuis from Eastleigh. We have Instagram, Twitter, Facebook, and tracing back to the Prophet, peace be upon him, he recommended that women come out in large numbers. We have the young, the old, and even women that are in their menses are recommended to come and join the men in this very auspicious day of Eid al-Adha. And mashallah, we have an amazing takbir going on. And just to get a few opinions from a girl and of course, getting to know what they think about this day, I have with me a very beautiful young girl, Mushtaq. Assalamu alaikum. Come. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Ehe, sasa kutoka hapa utafanya nini?
Nitafanya kusalamia Waislamu wote.
Utafanya nini?
Nitafanya wa Muslim yote wanaidia leo.
Ehe, sasa kwa Kisomali mtu yuasemaje Eid Mubarak? Eid Wanaksan.
Eid wanaagsan.
Aya, shukran. And I have with me another very lovely lady who's also a volunteer here. Welcome. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Tell me about the outcome.
The outcome of volunteering here, it's really nice actually. People, most of them are very cooperative. They cooperate, and alhamdulillah. Alhamdulillah.
What are you expecting from the prayer today?
What I'm expecting from the prayer, as in how?
What are you expecting from the khutbah today?
From our khutbah to get some, to benefit something, to go home with something new, learn something new. And at the
Do you want to give a shout out to someone out there, someone very special to you?
I would love, I don't know if they watch this, but I would love to give a shout out to my friends and family from Zambia.
You can look straight into the camera.
I came from there, so if you guys are watching this, Eid Mubarak. Taqabbalallahu minna wa minkum.
Shukran, shukran, shukran. Thank you so much. And of course, it is Eid and the vibes here are amazing, full of love, life, and of course, a lot of colors going on. The young girls that are here are in hijab. And on the men's side, as you can see, people are streaming in their khanzus, looking very nice, mashallah, with little children with their mats. And of course, behind me, people are ready with the food. As you know, it is a sunnah for Muslims not to eat just after are there to look after us, make for us very delicious food. We're looking at the halwa, the biscuti, and everything is set here at the Sa'ali. Everything is very, very ready here for you. And yes, we are just waiting for the prayer, the takbir, mashallah, as we can chant to it. La ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ilham, mashallah, it's so beautiful. I can't even describe the feeling that is here. It is just full of a lot of love and celebration. Take a look, take a look around. There is so much unity that is going on here. And it was recommended by the Prophet, peace be upon him, that Muslims come out in large numbers to show unity, especially in this time of disunity. But the Muslims have proved themselves coming together to celebrate this very, very auspicious day. Back to you, Ahmed Kadar.
As you can see, the number of Muslims is streaming to the Saali Muslim Club. As you can see, the number of Muslims streaming to Saali Muslim Club is increasing by the number, and very soon we are going to have the prayers. We are expecting about 30,000 people on this ground, and all over today they are sending each other messages of Eid and Eid al-Mubarak, mashallah. Everyone is happy. Kids are dressed to their best, and I would love to have like such a kid, a beautiful kid who's with his dad, and they are celebrating the Eid, and the takbir is going on. Allahu Akbar, Allahu Akbar, La ilaha, Subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu Akbar. And you can see today also leaders from various parts of the world are sending Eid al-Fitr, I mean Eid al-Adha message to all over the people. We have the president who has sent his message right now to the country through Twitter. We have the deputy president. We also have the minister for tourism, Najib Balala, who just sent his Eid Mubarak. We also have Governor Joho, who sent his Eid Mubarak. And we have the leader majority who sent his Eid Mubarak. And today being a special day, people are going to have a feast. People are going to have a feast. Once they leave here, they are going to be meeting their families and celebrating. And of course, from there, go out and have fun. You gone? Also, we are talking about a day where the Hujjaj are in Mecca, and we who are not the Hujjaj are here because the Imam is Sheikh Umar of 6th Street Eastleigh Mosque Imam is going to be here, is the one, and we are also expecting about 30,000 people, and there's going to be a khutbah after the prayers, which is likely to be very soon. Am I on air? Yes. And as you can see, just come, just come, just come. And as you can see, I want to talk to this fellow Muslim to tell us what he thinks about today. Just come, just come. Assalamu alaikum. What's your name, please, and how do you feel about today?
Ibrahim. My name is Ibrahim, and I feel very nice today. Yeah.
Say something, say something. Eid Mubarak. Say, do you speak English? Swahili?
Kiswahili, yeah.
Yeah, just say, okay, speak. Leo venye unaona.
Leo najisikia vizuri.
Angalia, angalia kamera.
Alhamdulillah. Alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi
I'm saying we have just I met a friend here who is going to be telling us what he thinks about today, and he's sending his Eid message to the rest of the country.
Inshallah, alhamdulillah.
Angalia huko.
Alhamdulillah, Mungu ametufikisha. Kwa hiyo inshallah namwombea Eid Mubarak kwa kila mtu Muslim.
Asante, asante. Yes. Okay, that was just one of them, and there are many here around me. We don't know the exact time for prayers, but we are hoping it's going to be around 8, and right now it's about 5 minutes to 8, but we are expecting to start the prayers in the next few minutes, but we don't know the exact time of Eid prayers. Yeah. And now I'm taking you back to Aisha Khan, who's on the other side covering the ladies section. Aisha, Aisha, take over.
أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله
Two.
أكبر الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد.
No. And as you can see, I'm taking you back to Aisha. Ulikuwa unacheka nini? Ambia Amina ache kelele mingi. Amina anatu confuse.
Assalamu alaikum. Welcome back to the studio. Shukran to Ahmed Qadar and Aisha Khan. They're on the ground. MashaAllah, you can see many people are coming in, and we will be picking up with them after the Salah, inshallah. But right now, we want to go back to the Sa'ali Muslim Club, and we'll stay there, inshallah, until after the khutbah. So it's also a time to reflect, focus, say the takbir with us wherever you are watching from. Get into that zone of the Eid Salah, and inshallah, once they've done the prayer and the khutbah, You will see some of us from Horizontv again. One more quick time before we go. Everyone on 3, 2, 1. Eid Mubarak. 3, 2, 1.
Eid
Eid Mubarak.
Eid Mubarak.
Mubarak.
Bismillah. There we go. Back to the ground, inshallah. Well, we'll go back to the ground in a minute. We are still here. So I think you have an opportunity then, Ustadha, perhaps to finish that question very, very quickly.
Alhamdulillah for that. Yes, so many messages are streaming in. Alhamdulillah, watu wanatuma rafa nyingi sana. Kuna mmoja anasema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Min alaidin, kwanza kwako brother Karagani ya Mwamlole, wageni wetu wote kwenye studio na Waislamu wote kwa jumla, Hadia kutoka Rongai. Shukran sana Hadia, min alaidin kwako pia. Naam, ustadha, ulikuwa wataka kuendelea kuhusiana na lile swali ambalo nilikuwa nimekuuliza kuhusu wanawake kujitayarisha kwa swala ya Eid, na pia waweza kutuambia kama pengine je, ni lazima kwa mwanamke ama ni yani ni kusisitizwa, sunna ya kusisitizwa?
Naam, kama nilivyokuwa nikisema hapo awali, wanawake tunapotoka kwenda kuswali, sio tu swala ya Eid katika mswala, hata kwenda msikitini. Let us try as much as we can to avoid the fitnas. Ikiwa utakuwa ni mwenye kutoka kwenda kuswala, angalia usiwe ni mwenye kutoka hali ya kuwa umejifukiza, hali ya kuwa umepaka mafuta mazito, manake hiyo itazua fitna.
Naam.
Na usiwe ni mwenye kudhihirisha pambo yako. Pambo yako ni kwamba ni maharimu zako nyumbani.
Naam.
Alafu kuhusu tukisema wanawake wote, Rasul sallallahu alaihi wasallam alisisitiza wakati wa Idi wanawake wote kwa pamoja, wakubwa wadogo, tutoke tukawa ni wenye kusherekea pamoja au kuswali pamoja.
Naam.
Na ambao hata ambao kwamba hawaswali, mathalan ambao kwamba wako katika siku zao za ada, menstruating women, ambao wako katika nifas, ambao yani mwanamke ambaye kwamba halazimiki kuswali kama sasa, wote tutoke kwa pamoja tuende katika mswala, tukae tuwe ni wenye kusikia ile khutba na tuweze kujumuika na wenzetu, na vile vile kufanya nini, kuomba dua kwa pamoja, because when we meet tukawa ni wenye kuombea na Mungu na mambo yatakuwa mazuri zaidi.
Naam. Naam.
Naam.
Shukran. Na Karagani, kabla hujaendelea, zipo arafa hapa zinaingia nyingi sana.
Yes.
Kuna mmoja anaitwa Franklin anasema mimi nawatizama kutoka kwangu nyumbani, nashukuru sana, na mimi pia najifunza mengi kuhusiana na Waislamu. Eid Mubarak kwenu nyote.
Ah, mashallah.
Alafu na Naima pia ananiambia Eid Mubarak to all Horizon TV staff and everybody.
I actually have a few on my own as well.
Mwenyezi Mungu atutakabalie.
Abaid Al-Mashtari, Assalamu alaikum brothers and sisters in Islam. Eid Mubarak to all of you. Kullu amun wa antum bi khair. Eid al-Adha Mubarak. A'adaha Allahu alayna wa alaykum. MashaAllah. And another one here, Rukita Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Eid Mubarak kwenye nyote hapo studioni. How's my Swahili for that one?
Good.
And then she sends a shout out to you and the family in Mombasa.
Shukran Rukia.
Anawatakia sherehe ya Eid iliyojaa furaha tele insha Allah. Eid Mubarak kwa Waislamu wote kote duniani.
Insha Allah. Taqabbal Allahu minna wa minkum inshallah.
Taqabbalallahu minna wa minkum.
Shukran Rukia, min alaidin kwako, Eid Mubarak. Lipo swali limeingia sasa hivi. Kuna mmoja anaitwa Steven angependa kuuliza swali kwa Sheikh. Anauliza, je, wakati wa kuchinja kuna umri maalum ambao wanyama wanafaa kuwa wamefika?
Ndio, kuna umri maalum. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema la tadhbahu illa musinnan, usichinje isipokuwa yani mnyama ambaye amefikia ile umri ya kuchinja.
Naam.
Sasa kondoo si chini ya mwezi 6, na mbuzi mwaka at least, na ng'ombe nafikiri mwaka 3 kwenda mwaka 4, na ngamia mwaka 5 kwenda mwaka 6. So ikiwa umri iko chini hapo haifai kuchinja. Allahu aalam.
Na anauliza, maanake anakusikiza, amejibu sasa hivi, anauliza je, kama mnyama ni mjamzito, je, pia anaswihi kuchinjwa?
Hapana, inafaa ichinjwe mnyama ambaye unajua Uislamu ni dini ambayo is deeper, yani ni na ule mnyama ako na mtoto. Ikiwa mfano hairuhusiwi kuchinja mnyama, mnyama mwingine anaona haifai kuchinja, kama unamchinja mmoja na huu mwingine amesimama hapo anaona haifai, na Mtume ameharamisha.
Ala.
Iko hadithi katika Ahmad na Ibn Majah, anatakana ukichinja uweke mbali, ndio ule mnyama mwingine asione damu.
Naam.
Fakaifa yule ambaye ako na mimba? Na Mtume anasema hata mkichinja munoe visu, munoe visu, yuhid shafratahu, anoe kisu kabla kuchinja. Kwa nini ule mnyama asiumie?
It's Sheikh, it's interesting you mentioned that because that humanity, we still need it, even in something like this.
Even in
Yes.
No matter what you're doing, whether you're going for a war, whether you're at home with your family, it always has to be very, very calm and a human mercy in everything we do.
animals, yeah. Yeah.
And there's a video I saw, inshallah, that this brother, we'll try and see if we can get it for you at home to watch, but literally all he says is Bismillah la yadurru ma'asmi shay'un fil ardi wa la fis sama wa huwa as-sami'ul alim, Bismillah Allahu Akbar, Bismillah, while holding the goat.
Exactly.
And it literally just lies still. Stops moving. Completely stops moving, just waiting for him or for whatever is coming next. And I found it very, very beautiful.
Yani anakubali yule mnyama na anajitayarisha.
It is so far from how we slaughter.
Naam.
It's just da, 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 next, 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 next. It's incredible. It's incredible.
Harafa zinaendelea kumiminika kweli kweli, wengi wanatutakia Eid Mubarak, Eid Mubarak kwenu nyote pia. Na Franklin anauliza, okay, ili swala lake halihusiani na mada yetu. Pengine Karagania, kama una lolote kutoka kwako katika mitandao ya kijamii?
There are a few, but then I did have a question, Ustad. I know we cut you off earlier. You told us what we should say. Eid Mubarak, taqabbalallahu minna wa minkum, from our good deeds.
Naam.
The takbirah that we're doing, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah, Allahu Akbar, Allahu Akbar.
Naam. Naam.
When we say that after, when do we say that? After every salah? Because I even noticed day of Arafah, which was yesterday, people were, exactly, so when should we say it?
Baada ya kila swala walikuwa wanarudia, wanarudia, wanarudia.
How long should we say it? What if you forget to say it? Is there anything wrong with that?
Actually the takbirat tulikuwa tunapaswa kuileta from the first day of Dhul Hijjah. Mwezi ulipoandama ilikuwa na sisi tuilete ile takbirat kwa wingi popote pale,
Okay.
Naam.
majumbani, misikitini, sokoni, popote pale tutakapokuwa, inatubidi kuileta ile takbirat. Na huko ni kumtukuza Mwenyezi Mungu. Na yeye mwenyewe Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha walitukabiru Allah ala ma hadakum, na mumkabir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa yale amekuongozeni kwayo.
Naam.
Sisi kufikiwa na mwezi huu mtukufu sio ila zetu wala nguvu zetu, ni kwa kutaka kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni taufiki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. So ni muhimu na ni wajibu kwetu sisi kumkabir Mwenyezi Mungu, na vile vile kule kumkabir Mwenyezi Mungu ni katika kumkumbuka na kutii amri yake, kwa kuwa ametuamrisha fadhkuruni adhkurkum, nitajeni mimi, nikumbukeni mimi na nitakutajeni nyie. Katika aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathiran wasabbihuhu bukratan wa asila. Yani inasisitiza kule kumdhukuru Mwenyezi Mungu, kule kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. And why do we do that? Wallahi, when we do the adhkar, kule kumkabir Mwenyezi Mungu, kumsabih Mwenyezi Mungu, kumhimidi Mwenyezi Mungu, tunapata ile sukun katika nyoyo zetu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala said it very clearly, ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Hakika katika kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunapata ile itminan, tunapata ile sakina, the tranquility, contentment katika nyoyo zetu.
Yes.
Kwa hivyo kule kumkabir Mwenyezi Mungu ilikuwa ni hapo mwezi ulipoandama mpaka tutakapomaliza yaumun nahar leo na kesho, kesho kutwa na siku itakayofuatia ayamu tashrik, lazima tuwe wenye kuzileta zile takbir mpaka siku ya mwisho baada al-asri khalas.
Na pengine nikikuuliza hizo takbir watu wanasema ngapi? Ama pengine unasema tu nambari yoyote, pengine labda ni 7, 3, vipi?
Wallahi katika kuleta zile takbir, as much as you can, as much as you can kuleta zile takbir. Ni vile tu ukienda misikitini they only do it 3 times, lakini ukikumbuka the virtues, ukikumbuka the reward of doing that, wala utataka kufanya sana, kwa sababu malipo yake ni mazuri na Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kukulipa.
Yes. Na Sheikh, pengine nikuulize. Kawaida huwa tunaona katika tamaduni Eid nyingi tukiangalia wanaume katika misikiti baada ya kuswali, hata wanawake wanasalimiana, wanapigana hug, nini, mabusu kidogo, wanasalimiana, wanajuliana hali. Umuhimu wa hile ni nini?
Wallahi ni swali mzuri na ni jambo la kusikitisha kwamba as much as Waislamu tunagawanyika, wengine wanaidi leo, wengine kesho, wengine Arafa leo kesho, lakini Uislamu siku zote inapinga hiyo watu kutengana kimatendo.
Naam.
Mfano, we are the only religion, sisi ni dini peke yake ambayo tunakutana kwa siku mara tano. Huoni ya kwamba kukutana kwa siku mara tano inatakana tuwe na umoja zaidi, lakini still bado kuna hiyo dini peke yake ambayo mnakutana kwa Ijumaa Waislamu wote kwa khutba moja mara moja.
Ukweli.
Dini ambayo inakutanisha watu kwa siku kama hizi ambazo ni siku tukufu, siku zaidi munafanya pamoja. Dini ambayo inakuta ulimwengu mzima Waislamu wote wanakutana sehemu moja ambayo ni Arafat, ambaye ni Maka, yani mara moja kwa mwaka. So Uislamu ni dini ambayo imeinsist, imeweka uzito katika kuungana kuliko tafarruq. Wa'tasimu bihablillahi jamian, na jambo lote ambalo linaleta Waislamu pamoja linahimizwa katika dini. Hata mfano sisi tunasema kwamba watu hata wakihitilafiana, kumetokea uzozi, there is a way kwa hata kwetu nyumbani, mi pengine sijaelewana na wewe dadangu, hatufai tupigane isipokuwa ndani ya nyumba yetu, na mtu wa nje hata asijue imetokea nini.
Naam. Naam.
Why? Because hata kama tuko na tofauti, mtu wa nje jirani asione mimi na wewe tunapigana, dada na ndugu yake, tunafunga mlango ndio. Kwa nini?
Tunasuluhisha humo ndani.
Tunasuluhisha humo ndani. So dini yetu ni dini ambayo ina kitu yote ambayo inaleta watu pamoja, it is really encouraged, kama ulivyosema, kukutana, kusalimiana, kutembeleana, salamu zaidi. Kitu yote ambayo inatuleta pamoja inahimizwa sana katika dini yetu.
And Sheikh, if I can ask, how do we maintain the spirit of Eid? We always talk about it during Ramadan. Oh, we need to maintain the spirit of Ramadan. But this is also another little reminder, the same way every Salah, the same way every Jummah is a reminder. How do we maintain that? We talked about earlier, the sharing, that unity.
That unity. Wallahi, you see, the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he gave one solution to you, unity of the Muslim. And how can Muslims love each other? There's only one hadith, and it's very, very powerful hadith. The Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam said that, should I tell you something that will make you love one another, and without it you'll not go to Jannah? And the Prophet Sallallahu Alaihi Wasallam, he said, say to each other, Salam alaikum, peace be on you. Just imagine we have differences, whether you're praying today or tomorrow, whether your Arafah is today or tomorrow. But I say salam, peace be on you. And you're saying salam, peace be on me.
Still wishing.
Naam.
Then the war is over. Yes. And the argument is over. Because you wish for me peace during my day today, and I wish you peace during your day tomorrow. So it's over. Not, there is no war, it's peace. It is salamun alaikum, peace be on you. Alaikum salam, and you be peace. Then after that, we all find peace. And we all go to Jannah. Because we say salam alaikum. So this is where it begins, saying salam alaikum. Even if we have differences of opinion, even if we have different ideas and thoughts. You see, we Allah said, wala yazaluna mukhtalifin. We'll always have differences.
Naam.
Our opinions will always differ.
It's the nature of being human being.
I can't be Karagania, you can't be Abu Najma.
I can never be
Mm.
And I can never be you.
Abu Najma.
So what do we do? I respect Karagania and you respect Abu Najma. And we say salam and
We keep things going.
we keep things going.
MashaAllah, MashaAllah.
And actually salam is dua. Anapotoa salamu mmoja wetu, he's invoking Allah kukujalia amani, baraka na rahma.
Naam. Mhm.
When you say assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, huwa anakutakia amani, anakutakia baraka na rahma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
And when you do that, you do it by emulating the sunnah of the Prophet sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
I mean, you get your rewards. Imagine within a fraction of a second, you say assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, you get a 30 thawab. When you say assalamu alaikum, you get one, you get 10. Salamu alaikum wa rahmatullahi, you get 20. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, you get 30.
Naam.
And whoever who is replying, akijibu alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, the same anakutakia salama, anakutakia amani, anakutakia rahma Mwenyezi Mungu na anakutakia baraka.
Wow.
Salamu siku zote inatuunganisha sisi.
So it's important to also think about what we're
Mm.
Oh yes.
saying. Like, I'm not just saying
Yeah.
Oh yes.
assalamu alaikum, it's I'm wishing you peace,
Eh.
Yes.
mercy, and blessings.
Peace.
In fact, with that, I just want to, assalamu, I'm just going to be the rest of the episode. Sorry, everybody, I'm just going to greet you non-stop because, look, these are the blessings, inshallah. Assalamu alaikum, assalamu alaikum, assalamu alaikum. We're going for a short break. Don't go anywhere, inshallah. When we come back, we will be taking you live to the ground in a short while. Stay on Horizontv, stay on our live Eid program, and keep sending us those messages. We're reading them, as you can see. Keep sending them to us, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I'm going to be greeting you continuously because we've just been reminded the importance of greeting.
We've let go of our guests.
Yes.
As you can see on your screen, we have a live feed from the Sa'ali Muslim Club. We'll be heading to there shortly for the Salah and the Khutbah. But Mariam, it's you and I right now.
Naam.
And of course, Sheikh Abdul Wahab there, giving us a little translation, inshallah.
Ndiyo. Mtangazaji wa ishara.
We asked the guests, but we didn't ask you. We didn't ask, what are your thoughts on the day of Eid? I mean, how are you feeling today?
Karagania, mimi kwanza usiku wa kuamkia leo mimi sikuweza kulala. Kusema kweli nijihisi kama mtoto mdogo, yani vile sikuweza kusubiri siku ya leo, manake yani mandhari huwa inabadilika.
MashaAllah.
Manake alhamdulillah ni kama neema na baraka kutoka kwa Mwenyezi Mungu, anajalia mandhari yake inabadilika, unakuwa na furaha. Lakini kwanza asalamu alaikum Karagania. Wajua hiyo ni thawabu.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Oh, kwanza tuliambiwa tuseme assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
You're missing out those extra 20, those extra 20.
Jamani.
And I'll let you in at home. While we were watching Ahmed Qadar and Aisha Khan on the ground, Ustada, Arafa, as well as Mariam, they were almost tearing up.
Naam.
You know, they were feeling their Eid, which is nice, mashallah, which is very, very good.
Nakwambia Karagania, ya mandhari huwa inabadilika. Alafu nimekuona tulipokuwa tunaonyeshwa zile meza za vyakula pale Aisha Khan alipokuwa akizungumza, Karagania nimekuona kidogo tu uchafue kanzu yako kwa mate.
Yes, yes, yes.
Wasubiri sana kile chakula, itabidi tukilink kule na kina Aisha Khan umwambie kulete kipande cha nyama.
Inshallah.
Lakini kuna mmoja hapa anaitwa Nasir Tendego anasema anawatakia Eid Mubarak Waislamu wote na ndugu zetu wote Waislamu.
Inshallah.
Minal Aidin. Nasir, shukran sana. Pengine Karagania una lolote kwenye mitandao yetu ya kijamii pale?
We have Abshir Kata Ishaq, who said Eid Mubarak to all my Muslim brothers and sisters, inshallah.
Naam.
Also, Mwanuru Ramadan, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. I added the wa barakatuh on her behalf. It was actually wa rahmatullah. Eid Mubarak, my Muslim brothers and sisters. And she likes the setup as well. Thank you. We love it as well.
Shukran, shukran, shukran.
Shukran, shukran. Big shout out to Manzil Decos for that one. Do you have any more? I have another one here.
Mimi nina mmoja tu hapa anasema nawatakia Idi njema nyote Horizon TV na wafuata uki uki, ndivyo alivyoandika katika mtandao wetu wa Facebook. Basi pale shukran, lakini hajasema ni nani. Naona tu hapa jina limechorongwa chorongwa, lakini shukran sana minal aidin kwako Karagania.
Okay. Yes. At Titan Moha underscore Moha, Moha Titan on Twitter said Eid Mubarak, and he just wanted to say only Kitui is not praying Eid. But I think from what Sheikh Abu Najma told us, it's a time for unity. You know, if somebody's praying a different time, that's not the point here.
Ndio.
The point is that we should be together. So shukran for that, Moha. Shukran, shukran, shukran for that, brother. And another one has just come in. Just come in. Eddie Mahmoud. Eid Mubarak to all Muslims. Eid Mubarak to you too, Eddie Mahmoud. Otweo.
Hapa pia kuna mmoja anaitwa Dimna Sonia anasema Eid Mubarak kwenu nyote, nawapata Horizon TV. Maswali nilikuwa nayo mengi, natumai mtayajibu. Inshallah tutaweza kuyajibu ama vipi?
Inshallah.
Na anasema je, mumenialika Idi hapo? Kwa sababu amekusikia Karagania ukisema kwamba umetaja chakula. Umetaja chakula Karagania.
You can tell from my face.
Mtazamaji endelea.
I am ready and waiting, inshallah. One more before we, because we have something special. Oh, even before we do that, I believe Salah is about to begin.
Naam.
So we'll be going there. Inshallah, we'll talk about Shamra, Shamra, Shamra Zaid in a moment after the break. But right now, I believe we will go directly. Ahmed Qadar should be forming up and Aisha Khan to pray. So we're going to go directly to the Sa'ali Muslim Club, where we will watch the live Eid prayers, Eid al-Adha prayers from there as we move across now, inshallah.
Salati ndio inshallah taala. Barakallahu fikum. Tunaomba maikhwa, ikiwa safu imekuwa tayari, tuombe shaka tusalishe inshallah taala.
استووا، اعتدلوا، تراص، استووا، استووا، صفوف بارك الله فيكم. Mpange safu vizuri. استووا، اعتدلوا، تراصوا، لا تختلفوا فتختلف قلوبكم. سووا صفوفكم واعتدلوا.
الصف الأول. استووا اعتدلوا. تقاربوا. الله أكبر. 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله. سبح اسم ربك الأعلى الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى والذي أخرج المرعى فجعله غثاء أحوى. سنقرئك فلا تنسى إلا ما شاء الله إنه يعلم الجهر وما يخفى. ونيسرك لليسرى فذكر إن نفعت الذكرى. سيذكر من يخشى ويتجنبها الأشقى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا. قد أفلح من تزكى ربه فصلى. بل تؤثرون الحياة الدنيا والآخرة خير وأبقى. إن هذا لفي الصحف الأولى صحف إبراهيم وموسى. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. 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 الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. هل أتاك حديث الغاشية؟ وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع. وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة. أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت. فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر. إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. التحيات لله والصلوات والطيبات، والسلام عليك أيها النبي ورحمة الله. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار.
وكل
معاشر الإخوة والأخوات، نعظم الله تبارك وتعالى في هذا اليوم العظيم، فنقول: الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله، الله أكبر، الله أكبر، ولله الحمد. الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا. يوم عظيم أحبتي في الله، عظمه الله تبارك وتعالى وفضله على سائر أيام السنة. فقد ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: أعظم الأيام عند الله يوم النحر ثم يوم القر. فهذا اليوم هو أعظم أيام السنة على الإطلاق، ولهذا الله تبارك وتعالى سماه يوم الحج الأكبر، لأن حجاج بيت الله الحرام يؤدون في هذا اليوم أكثر أعمال الحج من رمي جمرة العقبة وذبح الهدي والحلق وطواف الإفاضة وغير ذلك من الأعمال الجليلة والمناسك العظيمة. وسائر المسلمين غير الحجاج يصلون لله تبارك وتعالى في هذا اليوم العظيم، يتقربون إلى الله بأداء صلاة العيد كما يتقربون إليه تبارك وتعالى بذبح الأضاحي، فهو يوم عظيم الله تبارك وتعالى عظمه. وبالتالي علينا جميعا أيها المسلمون أن نعظم هذا اليوم كما عظمه ربنا تبارك وتعالى وفضله على سائر الأيام. فهنيئا لكم بهذه الفرحة العظيمة، بهذا السرور، بهذا الابتهاج، بهذه النعمة العظيمة، نعمة جمعت بين نعمتي الدين والدنيا، فهو يوم عظيم حقا. إذن أحبتي في الله، الله تبارك وتعالى شرع لنا عيد الأضحى كما شرع لنا عيد الفطر، وهما عيدان لأهل الإسلام، كما ثبت عند أهل السنن أن النبي صلى الله عليه وآله وسلم قدم المدينة ولهم يومان يلعبون فيهما، أي لأهل الجاهلية، لأهل المدينة، ولهم يومان فيهما. فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: إن الله قد أبدل لكم بهما خيرا منهما، الأضحى والفطر، فهما يومان عظيمان، وعيد الأضحى أعظم من عيد الفطر، هو يوم عظيم فعلا. لكن السؤال أحبتي في الله، كيف للمسلم، كيف يعظم هذا اليوم؟ كيف نعظم؟ ما هي الأعمال المشروعة لتعظيم هذا اليوم؟ هنا المحك، وهنا مربط الفرس، وهنا الأهمية تكمن. ما المشروع لتعظيم هذا اليوم؟ نقول أحبتي في الله، نعظم هذا اليوم بعبادة الله تبارك وتعالى وبتقوى الله، فإن الله تبارك وتعالى إذا عظم شيئا فلما فيه من العظيم، فتعظيمه بعبادة الله تبارك وتعالى. الصلاة، صلاة العيد، هي أولها، نتقرب إلى الله ونعظمه في هذا اليوم بأداء صلاة العيد، كما نعظمه تبارك وتعالى بذبح الأضاحي في يوم العيد هذا وأيام التشريق الثلاث التي بعد يوم العيد، فإن الحبيب صلوات ربي وسلامه عليه أمرنا بذبح الأضاحي، بل هي من أعظم القربات وأجل الأعمال والنسك التي يتقرب بها إلى الله تبارك وتعالى في هذا اليوم وفي الأيام الثلاثة التي بعدها، أيام التشريق. إذن ذبح الأضاحي بشرط أن تكون الأضحية سليمة من العيوب التي تؤدي إلى نقص قيمتها، لأن الأضحية التي فيها عيب لا تؤدي. ولهذا ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: أربعة لا تجزئ في الأضاحي، فذكر المريض البين مرضها، والعرجاء البين عرجها ضلعها، إلى آخر الحديث. إذن نتقرب إلى الله تبارك وتعالى بذبح الأضاحي، نأكل منها وندخر بعضها ونتصدق البعض الآخر، كما ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم: كلوا وادخروا وتصدقوا. إذن قربة، نتقرب إلى الله تبارك وتعالى. والنسك والنسيكة والذبيحة في هذه الأيام الله تبارك وتعالى أمر نبيه صلى الله عليه وسلم، فهي نعمة عظيمة. ولهذا قال ربنا تبارك وتعالى: إنا أعطيناك الكوثر، نهر عظيم في الجنة، إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. فصل لربك، صلينا، وانحر الأضاحي والهدي لربك كذلك، فهي من أعظم العبادات. صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. نكبر الله ونعظمه. عندما نذبح الذبيحة نسمي الله تبارك وتعالى ونكبر، فنقول بسم الله الله أكبر، فنذبح. إذن هو يوم أيام من أيام التي نتقرب فيه إلى الله تبارك وتعالى بعبادات عظيمة، تكبير وتعظيم لله تبارك وتعالى في كل الأحوال، قبل الصلاة، صلاة العيد، وأدبار الصلوات المفروضة، وعندما نذبح وفي كل الأحوال نرفع التكبير ونعظم الله تبارك وتعالى بهذا الذكر العظيم. إذن أحبتي في الله، هو يوم نعظم فيه الله تبارك وتعالى بسائر الأعمال الصالحة التي تقربنا من الله تبارك وتعالى. وكذلك أحبتي في الله، في هذا اليوم الله تبارك وتعالى أباح لنا أن نستمتع بالمباحات، بالأكل والشرب وسائر الحلال والوقاع وغير ذلك. الله تبارك وتعالى أباح لنا مزيدا من الاستمتاع بسائر المباحات من الأكل والشرب وغير ذلك. ولهذا ثبت عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه نهى عن صوم يومي العيد لأن أيام أكل وشرب وذكر الله. وكذلك أيام التشريق التي بعدها نهى النبي صلى الله عليه وسلم فيها عن الصوم، فلا يجوز الصيام فيها. وقال صلى الله عليه وآله وسلم: أيام منى هي أيام التشريق، أيام أكل وشرب وذكر الله. ولاحظ هنا، لاحظ هنا، لاحظوا هنا أحبتي في الله، أيام أكل وشرب وذكر الله لا معصية الله. أيام أكل وشرب مباحات وذكر الله فيها، نذكر الله تبارك وتعالى فيها. ولهذا النبي صلى الله عليه وآله وسلم أباح لأمته أن يوسعوا للعيال يستمتعوا كذلك بسائر الملاهي المباحة، سائر الملاهي المباحة، لأن من الملاهي ما هو مباح ومنه ما هو محرم. ففي مثل هذا اليوم يوسع للعيال، يوسع للحريم، يوسع للناس، يستمتعوا بالملاهي المشروعة. ولهذا ثبت في الصحيحين من حديث أم المؤمنين عائشة رضي الله تعالى عنهما أن أبا بكر الصديق رضي الله تعالى عنه دخل عليها وعندها جاريتان من جوار الأنصار تغنيان بما تقاولت الأنصار يوم بعاث. فدخل أبو بكر وعندهم رسول الله صلى الله عليه وسلم، فزجرهما أبو بكر وقال: أمزمار الشيطان عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم؟ فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم إلى أبي بكر وقال: يا أبو بكر دعهما، فإن لكل قوم عيدا وهذا عيدنا، هذا عيدنا نحن أهل الإسلام، خلي الجواري تغنينا بالأغاني المشروعة. تقول عائشة رضي الله تعالى عنهما: وليستا بمغنيتين. نعم، الجاريتان ليستا مغنيتين، وإنما تقاولان وتغنيان بأشعار مباحة، بأناشيد مباحة، مثل هذا يجوز ولا مانع في مثل هذه الأيام. وثبت ورد في بعض الأحاديث، في بعض روايات الحديث، أنهما كانا يضربان الدفوف، وهذا أيضا مشروع في مثل هذا اليوم يا أحبتي في الله. إذن يوم أكل وشرب وذكر الله واستمتاع بالمباحات. لكن هنا ينبغي أحبتي في الله أن نتنبه لشيء. في مثل هذا اليوم المسلمون يفرحون ويستمتعون ويتزاورون ويتحابون ويجتمعون ويحتفلون. في مثل هذا اليوم تحدث منكرات عظيمة، منكرات، مخالفات شرعية. بل في مثل هذه الأيام يأتي ناس، فرق الغناء، فرق المزامير، فرق الموسيقى، فرق يتاجرون أخلاق شباب وشابات المسلمين، فيأخذون منهم أموالا ويفسدون أخلاقهم في مثل هذا اليوم. ولهذا نقول يا أولياء الأمور، يا آباء، يا أيها الأمهات، اتقوا الله تبارك وتعالى في أولادكم في مثل هذه الأيام. يجب ألا نلطخها بالمعاصي والمنكرات، فإن المنكرات عند النعم تؤدي إلى حلول المصائب، حلول العذاب من الله تبارك وتعالى. ولهذا الله تبارك وتعالى ذكر عند النعم بأن الواجب فيها الشكر لا المعصية. ثبت عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة، صوتان ملعونان في الدنيا والآخرة، ما هما؟ صوت مزمار عند نعمة، نعم عند نعمة، ورنة عند مصيبة. إذا المزامير عند النعم، النعم تشكر ولا تكفر، فيها الشكران لا الكفران. إذن اتقوا الله في مثل هذه الأيام، ولا يأخذنكم الفرح إلى ارتكاب المعاصي والمنكرات، فإن هذا مما يؤدي إلى هلاك الأمم، وخاصة إذا ظهر المعاصي ولم يوجد في الأمة من ينكرها. إذا ظهرت ترتب على ذلك عذاب وعقوبة من الله تبارك وتعالى. إذن إياكم والمعاصي، إياكم والمنكرات، اضبطوا الأولاد والبنات والبنين وراقبوهم. يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد. اتقوا الله في أولادكم، اتقوا الله في نسائكم، اتقوا الله في بناتكم وبنيكم، اتقوا الله في من وليتم عليه فيما أنتم مسؤولون عليه، فإن لكل امرئ منا مسؤول، والله تبارك وتعالى سائله عما استرعاه. فاتقوا الله وإياكم والمخالفات والمنكرات الشائعة في مثل هذه الأيام. أحبتي في الله، أوصيكم بتقوى الله، أوصيكم بتقوى الله والتمسك بكتاب الله تبارك وتعالى، فإن عز هذه الأمة، عز هذه الأمة أولها في آخرها، عزها يكمن في شيء واحد، في التمسك بكتاب الله تبارك وتعالى وسنة الحبيب صلى الله عليه وآله وسلم. أيام كان المسلمون قلة قليلة، إلا أنهم كانوا صادقون في التمسك بكتاب الله تبارك وتعالى، غلبوا العالم كله. نعم، غلبوا العالم كله بما في قلوبهم من الإيمان والصدق مع الله تبارك وتعالى والتمسك بمبادئ وتعاليم الكتاب والسنة، لأن الله تبارك وتعالى جعل عز هذه الأمة في التمسك بهذا الكتاب. اليوم أحبتي في الله انعكست الأمور، نحن في العدد نعم نحسد عليه 1.5 مليار، 1.5 مليار، تقريبا خمس العالم فأكثر مسلمون، ومع ذلك ضعفاء. نعم، حقوقنا تؤخذ وبلادنا تحتل، نعم، وخيراتنا تنتهب، ويفعل فينا ما يشاء الأعداء مع هذا العدد الكبير. ويوم كان محمد صلى الله عليه وسلم وصحابته قلة قليلة، نعم، قادوا العالم وغلبوا الكفر وأهله. ما السر في ذلك أحبتي في الله؟ السر في ذلك شيء واحد، هؤلاء صدقوا مع الله في التمسك بكتابه، ونحن ضيعنا كتاب الله وسنة النبي صلى الله عليه وسلم، فلم يبق عندنا إلا بعض.